Nilikuwa nimeelezea kwenye sehemu ambazo zimepita ya kwamba Yesu wakati ule aliposema ya kwamba mtu asipohula mwili wake na asipokunywa damu yake hatakuwa na uzima tena. Hata mitume wake walipatwa na shida sana na walianza kurudi nyuma. Na wakati ule kuna watu wengi mitume ambao Yesu aliwapoteza, sio wale thenashara, wale ambao aliwachangua, lakini wale wengine ambao walikuwa wanamfuata. Maana Yesu hakuwa na mitume hao 12 peke yake, kuna wengine alikuwa nao. Kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 6 na mstari wa 66, 6, 6, 66, maandiko yanasema hivi: kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa Yesu anakuja anauliza wale thenashara, anauliza hivi: basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Kwa hivyo ilikuwa kuna changamoto ya kuingiza damu ya Yesu Kristo ama kwanza kushiriki damu ya Yesu Kristo kupitia kwa meza ya Bwana. Kwa hivyo ujue ya kwamba wakati ule ambapo unapotumia damu ya Yesu Kristo kuna changamoto kubwa sana ambazo shetani ataziingiza kwako. Kuna vita kubwa ambayo itatokea pale. Maandiko yanasema kwamba Wayahudi wengi waliona jambo lile ambalo haliwezekani. Kuna wale ambao walimwacha Yesu, kuna wale ambao waliona huyu Yesu hapana, kuna kitu anataka kutuingiza ambao sio kitu kiko sawa. Sasa Petro baada ya kuwa thenashara wale 12, Yesu ameuliza hata nyinyi mnataka kuniacha? Petro akasema tukikuacha tutaenda kwa nani? Ina maana Petro hata mwenyewe alishindwa kumwacha Yesu, maana alikuwa hana mahali pa kwenda. Yale maneno si eti kwamba aliano yako sawa, maana kulingana na maandiko yale maneno, kulingana na vile Agano la Kale lilikuwa nasema ya kwamba msile mnyama pamoja na damu yake, yale maneno yalikuwa kinyume. Kwenye kitabu cha Walawi 17:11 yalikuwa yako kinyume kulingana na vile wanajua maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha kitu tofauti kabisa, ya kwamba wanafaa waubariki mkate na waubariki kinywaji chochote, wakigeuze kuwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo na washiriki kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni namna ya kwanza ya vile ambavyo unafaa kuitumia damu ya Yesu Kristo ama kuiapply ama kuitumia ili kwamba ikusaidie kupitia kwa meza ya Bwana ama ushirika wa meza ya Bwana, ushirika mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ya pili ya kutumia damu ya Yesu Kristo ni kwamba damu ya Yesu Kristo unaitumia kupitia kwa kuipaka. Kwenye kile kitabu cha Kutoka mlango wa 12 mstari wa 7. Hapa Musa alipewa maelekezo na Mungu, akaambiwa ya kwamba kila nyumba inafaa ichinje mwanakondoo na wapake damu kwenye milango yao, ili malaika wa kifo akipita apite nyumba ya Waisraeli na aende akapige wazaliwa wa kwanza wa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo huwa inatumika katika kuipaka. Sasa unaweza ukaipaka kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Wakati ule unapotamka unasema kwamba napaka damu ya Yesu Kristo kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu. Lakini pia unaweza ukangeuza mafuta ambayo unajipakanga, ukasema mafuta haya nayangeuza kuwa damu ya Yesu Kristo. Ninapoanza kujipaka haya mafuta, wacha nikawe ninajipaka damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya kitendo kama kile, mashetani yakiangalia, yakikuangalia pamoja na kuwa ulikuwa umejipaka mafuta ya kawaida, lakini mashetani yakikuangalia yanaonanga kwamba umejipaka damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo inatumika kupitia kwa kuipaka, na unaweza ukapaka kwenye vitabu zako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, ama kwenye chochote ambacho unahitaji kupaka. Hiyo ni njia ya pili ya kutumia damu ya Yesu Kristo. Lakini pia njia ya tatu ya kuitumia damu ya Yesu Kristo ni pale ambapo utainyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye maeneo tofauti. Unaweza kunyunyiza kwenye vitabu zako, kwenye ndoa yako. Unatamka kwa maneno, unasema kwamba nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye hatima yangu, nanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye mwili wangu, kwenye macho yangu, kwenye masikio yangu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili zangu. Unatamka kwa maneno tu, unasema nanyunyiza kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Walawi ule mlango wa 8 na mstari wa 30, hapo ni Musa. Maandiko yanasema kwamba Musa akatoa mafuta na damu akanyunyizia Haruni kwenye mavazi yake na wanaye. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo unaweza kuitumia kupitia kwa kunyunyiza kwenye mavazi na popote pale. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka 24 na mstari wa 6, Musa akatoa nusu ya damu akanyunyiza juu ya madhabahu, aliweka ndani ya bakuli, akanyunyiza kwa madhabahu yote hivi, hiyo damu ya Yesu Kristo. Sasa hiyo madhabahu ambayo imenyunyizwa damu ya Yesu Kristo, pamoja na kuwa utaiona ni madhabahu ya kawaida, naongea na watumishi wa Mungu na ama watu ambao wanatamani siku moja waje kuwa na madhabahu, ya kwamba mashetani yakiangalia madhabahu ambayo damu ya Yesu Kristo imenyunyizwa pale, huwa yanaonanga mahali ambapo kuna ukombozi wa kutosha na mashetani hawezi kuunguza pale. Pamoja na kuwa ukiangalia ama mtu wa kawaida akiangalia kwa macho ya nyama hawezi akaona, lakini wakati ule unaponyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu, ile damu ya Yesu Kristo inaletanga ukombozi kwenye ile madhabahu. Ndio maana utaona kwamba kuna watu waliopagawa na mashetani wakikanyaga kwenye madhabahu ambao damu ya Yesu Kristo imenyunyizwa pale, yale mashetani yanalipuka, kwa maana ile damu itakomboa yule mtu. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma kwenye kile kitabu cha Ibrania 12 na mstari wa 20 pale mpaka 24, maandiko yanasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Unaponyunyiza damu ya Yesu Kristo huwa inaanzaga kunena mema kuhusiana na biashara yako, kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na chochote ambacho umekinyunyizia hiyo damu ya Yesu Kristo. Nielewa? Lakini kwa hivyo damu ya Yesu Kristo inatumika katika kuinyunyiza. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 24 na mstari wa 8, Musa ananyunyizia watu damu, akachukua damu akanyunyizia watu. Lakini pia wakati ule Yesu alipokuwa anatembezwa kwenye barabara, akiwa anapigwa mijeredi, akiwa anatembea kwenye barabara, ni bila shaka kuna damu ilikuwa inanyunyizwa, ilikuwa inabakia kwenye barabara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo imewahi kunyunyizwa kwenye ardhi, na hiyo damu ilikuwa inakomboa undogo ama ardhi ambayo tumeikanyanga na kuondosha ile laana ya ardhi ilikuwa imetamkwa kwenye ardhi. Kwa hivyo unaweza ukanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye ardhi yako ambayo umeimiliki, kwenye nyumba yako ambayo umeimiliki, mahali popote pale. Kwa hivyo njia ya tatu ya kuitumia damu ya Yesu Kristo ni pale ambapo utanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni njia tatu ambazo nimezielezea, ya kwamba njia ya kwanza ya kuitumia damu ya Yesu Kristo ni pale ambapo utaipaka damu ya Yesu Kristo kama vile wana wa Israeli walipaka damu ya mwanakondoo kwenye milango yao. Malaika alipokuwa anapita akawa ana pass over, anapita ile milango yao, anaenda kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa Wamisri. Kumbe damu ya Yesu Kristo ukiipaka mahali popote kwenye nyumba yako, kwenye macho yako, kwenye miguu yako, kwenye mwili wako, inawezekana malaika wa mauti akawa anapita kwenye gari ambayo umeipanda, lakini yule malaika wa mauti akapita kwa sababu kuna mtu ambaye amepakwa damu ya Yesu Kristo. Elewa, lakini kuna mtu ambaye ameapply damu ya Yesu Kristo. Nielewa? Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo tunaitumia katika kuipaka, namba 2 katika kuinyunyiza, na unanyunyiza mahali popote ambapo unahitaji. Unaweza ukatumia mdomo unasema kwamba nanyunyiza damu ya Yesu Kristo, ama ukachukua maji, yale maji ukayaombea, ama kinywaji chochote ukakiombea, ukakibadilisha, ukakifanya kuwa damu ya Yesu Kristo, na unaanza kunyunyiza mahali popote ambapo unataka papatikane ukombozi, ama mahali popote ambapo unahitaji kwenye maisha yako. Lakini pia njia ya tatu nimesema, damu ya Yesu Kristo tunaitumia kupitia kwa meza ya Bwana pale ambapo tunaishiriki kama ushirika mtakatifu. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba fanyeni hivi kwa sababu ya ukumbusho wangu.
Nielewa lakini. Kwa hivyo hizo njia tatu kama ukizitumia leo hii na imani ya kwamba zitakuwa na impact na zitakusaidia kwenye maisha yako. Barikiwa sana, tuungane kwenye sehemu inafuata.